Akoaje?
Mtoto si uliniambia ako na mama yako.
Yes, ako na mamangu. Sasa alafu
Lakini akiwa na mama yako pia yuko sawa, lakini ningependa pia arudi.
he has nothing, hana anything, hujambaia anything, hata ujui venye anakaanga, anaishingi aje. I know, hata upigange simu nyumbani ujue venye yako. Me sometimes I don't understand you. What do you want?
Next weekend tunaendea mtoto wetu.
Ama unataka aje? Ama ni mimi unitaki?
Next weekend tunaendea mtoto wetu, mimi na wewe tukuwe na familia yetu, tukae hapa sisi.
Unajifanya. Si hata heri ukuwe mlil, mbona unajifanya? Si useme tu ni bwanangu uko na haja na yeye na nilikuachia si uchukue.
Aya.
Unadhani hatukujua kenye mlikuwa mnaongelelea?
Ulijulia wapi? Ah, ngoja, uliniona lini?
Hatukujua kwenye mlikuwa hata mmelala?
Uliniona lini naye?
Sijui kwani mlikuwa wapi na yeye? Wewe tunazoeana vibaya sana na wewe. Na unajifanya hapo rafiki yangu,
Mpaka
Kwanza
kumbe ni rafiki.
nimejitolea na contribute kwa hiyo harusi yenu.
Pauline, kila kitu ambacho tunataka kujua hapa, wewe ulikuwa umejaribu kuinterfere na results za DNA.
Sasa juu nilinitafia nazo, mi sikumwambia aende adanganye.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Kuja huku kufanya nini?
Nimekuja juu ile story ya nini? Ya pesa zangu.
Story gani? Pesa zako gani?
Si zile pesa zenye uliniruka?
Pesa nikakuruka, nilikuwa na pesa yako.
Yeah.
Mi hata last year kununua kitu kwako kwa kazi ilikuwa lini?
Nimekujia 10,000 zangu.
Za
Za ile deal ya kuonyeshana place ya kwenda kupelekana DNA. Si ndio uliniletea hiyo story?
gani?
Mi nikakusikiza na nikakuhurumia. Ha?
Mi ukanihurumia?
Sa all of a sudden mnataka kuniruka na nani?
Na nani?
Na daktari.
Mimi.
Nikienda kwake ananiambia nikuje kwako. Nikikuja kwako unanizungusha.
Mi nakwambia hakuna pesa yenye niko nayo yako. Tebu tuelewane vizuri.
Uko na do. Na hiyo lazima mtanipatia.
Tebu, wait, umekuja na hawa watu wote ukidai pesa yako kwetu.
Yeah. Yeah.
Ungenitafuta huko nyumbani?
Nikutafuta si unapotea? Si hata nini umeniblock?
Nikupotelee?
Nimekupigia mara ngapi?
Do you think I fear you?
Yeah.
Mi nipote juu yako?
Ungenipatia hiyo do kitambo.
Gani?
Ningekuwa nimeachana na wewe.
Lakini mi sina pesa yako.
Uko nayo na lazima hiyo utalipa.
Ni pesa gani niko nayo taifa? Tebu nieleze.
Pauline, kwa nini unamruka na ni kweli kabisa?
Pesa gani?
Ndo nashindwa.
We, wait, ulikuwa hapo?
Kwani huyu ni mwenda mzima? Ni mwenda wazimu akisema that kuna pesa yako
Sikia, tunaendanga.
We ulikuwa hapo akinipea pesa?
But she narrated to us everything.
Yeah.
Alituambia kila kitu. Na hata tulikuwa na Jose.
Kwanza Pauline, kama kuna kitu ako nao ni ukora.
Tunaendanga church pamoja.
Nimekuimbia.
Yeah.
Unapata unataka kuinterfere mpaka na results za DNA kwa nini?
Mi alinikujia tu kama mtu mzuri na nikaamua nimsikize. Na nikaamua nitamsaidia penye nini, nitamsaidia. Angeniambia nijitolee nimsaidie, singeogopa.
Unisaidie kufanya nini?
But yeye ndo alinipata.
Who approached who between you two?
Tunaendanga church pamoja. Akanipata, akaniambia, akanipea story ya venye kunaendelea. Mi kama rafiki mzuri nikaona nishike mkono nimpeleke nini kwenye aliniambia. But all of a sudden wanakuja kuniletea nini? Kunigeuka wote wawili.
Tukiwa na nani?
Na daktari.
Tena tumekugeuka na mimi ushaniona kwa hospitali?
Yeah.
Mimi ni daktari.
Oh, sasa hii unaweza sema hivyo after kunini?
Na nini? Mimi sina pesa yako.
Kunikujia na ile upole yenye ulinikujia nayo.
Gani? Mimi hata sijakuambia unisaidie na anything. Mimi si mgonjwa.
Sasa ndio uko sasa sasa umepata kiburi.
Tena mtoto wangu ako huku.
So
Naweza kutuma kwa mtoto wangu akatibiwa wapi? Mimi najua venye napeleka mtoto wangu hospitali. Mimi si yuko mgonjwa. Sasa mi mambo ya daktari, sijui nini ni 10K, sijui nini. I don't understand you.
hiyo hata sijui unaenda wapi. Mimi nimekujia haki yangu.
Gani?
Ah?
Mimi hata mnanipigia kelele na hizo story mnaongea hapa.
Angekubali toka kitambo, mimi singekuwa na haja na yeye.
Ni nini unaongelelea about? Si kazi yako, niko na deni yako ya kazi yako any? Niko na deni yako yoyote? Hakuna place yenye tumetoka na wewe tukaenda nikakula pesa yako ama nikatumia ikuwe niko na deni yako. Tena unaanza hii sijui daktari.
Sasa hii nimegeuka kuwa mbaya after kusaidia.
Tell me nimefanya nini? Hiyo time yote Saido umejua niko na deni yako, deni gani?
Nimekuwa nikikutafuta. Ah? Unanihepa. Time yenye nimeamua nijilete, then sasa umeanza kuniruka juu kuna watu, si ndio?
Nipotee juu yako. Do you think I fear you? Nipotee juu yako.
Na unapotea kwa nini?
Sasa nipotee juu ya nini?
Sikuoni, sikupati na simu.
Mi niko kwetu nyumbani na nimekuja kutembea. Sasa ninaweza potea juu ya nini? Unaweza niripua ama? Mi siwezi potea juu yako.
Na mbona ulikuwa umemtuma sasa interfere, aambie daktari wa interfere na DNA?
Mi nikamtuma. Tabu muulize ako hapa, muulize. Mi nikamtuma.
Story yote uko nayo unajua.
Najua kila kitu.
Unajua aje?
Na sasa sijui mbona anaruka.
Unajua aje?
Najua kwamba ulituma Maureen Akuja nipeleke kwa daktari mwenye mnajuana ndio tufanye DNA ikuwe interfered with, mtoto iwe mtoto ni wangu,
Uko na ukweli gani?
Yote inajulikana.
uniwekelee mtoto ni wangu. Unafikiri kuna kitu ambacho unaweza ficha kwa hii dunia?
Sijui kama naweza ficha, but
Yale ambayo unafanya kwa giza siku moja atajulikana wazi, kila mtu ataweza kujua. Na saa
Hii yote
so
hizi ndio watu wanaenda kujua ukweli wote ambao kwa vile vitu ambavyo umekuwa ukifanya.
mngeshughulikia nje.
sa nijiue ama
Dunia yote itajua.
sasa
Yeye amekuja sababu anataka pesa yake.
Yeah.
Pauline. Na ni kama ni kweli uko na pesa yake.
pesa gani? Amekwambia ni pesa gani niko nayo yake?
And you know, you can be so shocked ukijua that you were once recorded
Hajanipea pesa.
Yeah.
mkiongea hadi na yeye.
Hiyo ndiyo hajui. Anafikiria hapa hakuna. Tumekuwa tukikufuatilia
Nikuulize
So haina
vizuri.
swali.
haja ya kuruka sana.
Ngoja nikuulize swali. Unaishi do you live in the same house? Do you live in the same apartment?
Apartment.
Yes.
Nani alikutafutia nyumba?
Ni yeye.
Ni yeye. Alikutafutia nyumba kama nani?
Ni best yangu.
Ni beshte yako. Amekuja hapa ukamruka. Kama alikutafutia nyumba kama beshte, wewe unajua saizi tukikwambia tunajua kwenye unaishi unaweza shtuka sana.
Sasa mnajua aje?
Hadi nyumba yenye unaishi, because this lady alituambia kila kitu. Akatuambia maneno mingi sana kukuhusu. That you looked for her na akakwambia that atakusaidia. Mwende muweze kufanya nini? Kucompromise DNA results. But yeye sababu anajua Jose ni mtu wa kanisa moja, yeye akasema atamsaidia. Nyinyi mlienda mkaorganize na daktari that hizo results za DNA zilifaa kufanyiwa ukarabati. Is it true? Did you work together in that?
Achana huyu hata ni msichana wa mdomo, hata pengine ni kupenda, hata
So sahi ndo umejua mimi ni wa mdomo. After kunifuata.
si ati najua ndo uwalete kwangu. Ulikuwa unataka nini by the way?
Ungekuwa umenipatia haki yangu, nisingeshughulika na wewe, sawa?
Ulikuwa unataka nini? Hujatosheka kuchukua bwanangu. Unajua unadhani sikujua kenye mlikuwa mnaongelea na bwanangu?
Tukaongelea wapi?
Wait, sikujua.
Ushainiona? Ah, ngoja, ushainiona?
Na bwanako ni nani sasa?
Na tena ndo uwalete, ulikuwa unataka nini?
Who is your husband?
Mimi nimekujia haki yangu.
Wewe msichana hata unanizoea, hata
Ah, ngoja,
Achana,
unanizoea.
subiri.
Sasa wacheni kupigana.
wacha. Wachani kupigana.
Alikuwa anawaleta kwangu mfanye nini?
Na mnapiga
Nimekuja
Unaleta watu kwangu.
Ungenipatia kilicho changu, ungenipatia
kwanza
kwenu sababu ya pesa.
kilicho changu singeshinda nikikufuata.
Mama, kaa chini tafadhali.
babe, kaa chini.
Kaeni chini tafadhali.
Ndo alete kwangu, alikuwa anataka nini?
Ungenipatia kilicho changu singe.
Kwani wewe ni msichana wa mdomo aje? Hata una adabu.
Ngoja.
Unaleta wanaume kwangu? Ama ulimalizana na wao ndo uwalete kwangu?
Sahi ndo umejua sina adabu. Sahi ndo umejua sina adabu.
Ai.
Ha? After kuja.
Nachukia hypocrite. Mbona unajifanya? Si hata heri ukuwe mlil. Mbona unajifanya? Si useme tu ni bwanangu uko na haja na yeye na nilikuachia, si uchukue.
Aya.
Unadhani hatukujua kenye mlikuwa mnaongelelea?
Ulijulia wapi? Ah, ngoja, uliniona lini?
Hatukujua kwenye mlikuwa hata mmelala?
Uliniona lini na yeye?
Sijui kwani mlikuwa wapi na yeye? Wewe tunazoeana vibaya sana na wewe. Na unajifanya hapo rafiki yangu,
Mpaka
Kwanza
kumbe ni rafiki.
najitolea na contribute kwa hiyo harusi yenu.
Pauline, kila kitu ambacho tunataka kujua hapa, wewe ulikuwa umejaribu kuinterfere na results za DNA.
Sasa juu nilintafia nazo, mi sikumwambia aende adanganye.
Ulimwambia nini?
Kudanganya ni kupenda kwake, mi sikumwambia adanganye.
Mbona ulikuwa
Haukuniambia nidanganye, uliniambia nifanye nini?
Sijui.
unamtuma kwa daktari ambaye mnajuana?
Juu nilikuwa nadhani mnasaidiana na yeye juu mi ningeshangaa. Sasa vitu zingine hata si za kuingiliwa by the way. Mi hata nashangaa unaingilia na zenyewe za nini? Si ulikuwa unataka kujua mambo ya DNA na tayari ulijua. Sasa zingine ni za ndo alete kwangu, alikuwa anataka nini?
Wakati huo issue ni ulikuwa umejaribu kuzuia tusijue ukweli.
Ama ulikuwa umemtuma anichunguze kama niko na wanaume?
Ulijaribu kumtuma wewe, kwanza ndio ulimtuma kwangu, si mimi nilienda nikamuita. Kwa bahati ndio bahati ya Mungu ikawa Mungu naye akasaidia, ikawa tunajuana na yeye kwa sababu tunaenda kanisa moja na Maureen.
Na ndo mkuja kwangu mlikuwa mnakuja kufanya nini?
Na kama mtu wa kanisa akaamua kuja kufunguka akaniambia ukweli wa mambo vile vile kulikuwa kumepangwa. Ulikuwa mpromise kwamba akienda huko kwa wakifanya akikubali nifanye DNA pale, yeye pia atakuwa na share yake ya 10,000.
Ni kweli.
Hiyo yote anajua, anajifanya
Lakini mwishowe,
Mi niko na pesa yako?
ajui.
Niko na pesa yako?
Yeah.
sikiliza kwanza nimalizie. Wakati ulimwambia akienda huko atapewa 10,000, mwishowe mlimruka. Na Mungu naye kwa sababu alikuwa amesaidia tukajuana na Maureen, ikawa kwa sababu Maureen wa kanisa yetu kama unavyojua.
Mnajuana aje? Mkajuana na unajifanya hapa, mnajuana aje?
Unajua pia wewe pia ulikuwa unaenda na hiyo kanisa, kama saizi sijui kama bado utakuja tena ama, lakini saizi sitaki kujua kama unakuja kwa hiyo kanisa ama unaenda. But Maureen vile aliona pia mwenyewe alifeel guilty, Akakuja akanieleza hiyo
Wewe una feeling venye ana feel eh?
kwa sababu namuelewa Maureen, namuelewa sababu ni mtu wa kanisa na namjua vizuri.
Ah. Ndio maana ulikuwa umempeleka mkakule juu unamuelewa.
Sikiliza kwanza nimalizie vile nasema. Maureen aliponieleza akanieleza kwamba ulikuwa umempromise baada ya DNA ile pesa ambayo nitatoa pia yeye atakuwa na 10,000 yake share. After that ndio mimi tukajua kwamba ulikuwa umeinterfere na DNA, lakini hata hivyo bado anataka umlipe deni yake. Although mimi hiyo mambo ya DNA hiyo ulikuwa unafikiria utainterfere nayo, tufanye hapo ndio mtoto alazimishwe akuwe wangu. Already mimi nishaachana na hiyo.
Sasa unataka aje?
Na tukatafuta njia zingine.
Unataka aje?
Wewe patia tu ule msichana.
Mi angekuwa umenipatia,
Wewe patie huyu pesa yake
Niko na pesa yako
ningekuwa
atoke aende.
gani?
nishajitoa.
Niko na pesa yako gani?
Uko na deni yangu ya 10K.
Mimi niko na deni yako.
Yeah.
Nilikula ama? Kuna place uliandikania?
Wewe ulimpromise nini?
Tuliandikania.
Ulimpromise nini wewe?
Hakuna, mi hakuna kenye tulikuwa tumeongea na yeye about pesa mimi.
Wewe huko umempromise anything kuhusu pesa?
After service ya church hukunipata.
We.
Ukanielezea shida zako zote zenye uko nazo. Na tuka make deal nipeleke nini? Jose nimpeleke nini? Hosi. Ah? But after sasa umesaidika ndo unaniruka.
Chukua masimu zako za takataka. Pengine ni wanaume hata wanakupigia.
Ushainiona na wao?
Kama una chat, unaongea na bwanangu na hata uko na bwana, hata una adabu. Na unajifanya rafiki yangu hapo.
Uliniona lini?
Alafu unakuja kuniambia pesa yako.
Ah, ngoja, uliniona lini?
Pesa yako gani? Niko na pesa yako gani?
Uliniona lini na yeye?
Mimi nimekula pesa yako. Umenipata na pesa yako? Umenipata na mume wako tukakuwa
Hiyo shughuli mi issue zenu sizijui. Nipatie kilicho changu.
hata usijue. Tebu toka uende.
Ah, hata zenye zilikuwa niliweka,
Aya, unaona hata viti zenye mmekalia ni mimi najua zililipwa aje na ni mimi nilizileta. Toka. Mama utatoka.
hata zenye niliweka kwa nini kwa bahasha, hata hivyo unarudisha.
Hiyo pesa yangu ndio imekuwa mkinunua na hizi viti.
Wewe unaingilia wapi?
Yeah.
Pesa yangu ndio imekuwa hii nyumba yote.
Ndio maana ulikuwa niletea huyu msichana.
Nitoe pesa zangu kazini then nikuje niwasupport na harusi yenu then nini?
Wewe deal kwanza na shinda ambayo ulijiweka.
Aya, nilikwambia uni support.
Yeah.
Nilikwambia uni support.
Pia hiyo sasa, pia hiyo nita-add hapo na utarudisha, sawa?
Fanya aje ungenipea hiyo pesa yako. Ungenipea hiyo pesa yako. Ungenipea.
Pia hiyo nita-add
Acheni
Na tena sina haja na
hapo na
kupigana babe.
pesa yako.
utarudisha.
Babe,
Wait, ati babe. Ati unamuita aje? Ati unamuita aje?
Wacheni tafadhali kupigana.
Wait, ati umemuita aje?
Kama ameitana hivi ameitana tu.
Kwani unaanga adabu wewe? Hata mjui kwenye mko. Tebu songeni mkisonga, hata nyinyi wa kamera tebu endeni.
naona. Najua wewe ni mtu wa heshima. Hufai kuja kuleta drama kama hizi hapa.
Mi nilikuwa nimetulia, but angenipatia kilicho changu, hiyo ananibebaje surely? Eh?
Lakini wewe sitaki ukae na story mingi na yeye. Unaelewa yeye ni mtu anakaa ni mtu wa kisirani, unamjua kutoka na tukiwa kanisani.
But hanibebi vizuri.
Unajua si mtu ambaye wa kusolve issues.
Kuna deni niko nayo yake.
Kama hata kupatia ni sawa, using'ang'ane na yeye.
Unajua hata nikusaidia najaribu.
Hii si pesa mingi, ni pesa kidogo sana ya kupigania.
Ah, sitaki kusaidiwa sahi.
Nataka kwanza uende ukae kwa gari, tukimalizia nitakushow twende.
Ah, sawa.
Sawa sawa?
Sawa.
Sawa, usijali. So Samaritan ni miwa siku anapenda hizo drama ambazo zimefanyika hapa. Poleni kwa hayo. Unajua Pauline, wewe tumetoka na wewe. Unajua wakati tulipatana na wewe tu umetoka mbali sana na wewe.
Tumetoka mbali, yeye ametoka wapi mwenye uko na yeye?
Although umekuja kubadilikia juu, kaanza hizo vitu zote unaona zikitendeka saizi ni wewe ulisababisha.
Wewe umebadilikia chini.
Unajua wewe mwanzo mimi nilikuwa mwaminifu kwako. Na wakati ambapo tulikuwa tunakaa naye vizuri mpaka tulikuwa tumepanga wedding yetu. Lakini unajua vitu ambazo ulifanya na kina Samaritan walikuwa hapa na waliona hizo vitu zote ambazo ulifanya. Kutokana kwa simu yako, kutembea tembea nje, ukafanya maneno yote ya kuja kuleta hizi vituko zote unaona hapa saizi zikitendeka. Si kwamba ningependa kufanya maneno, we mwenyewe ndio ulisababisha. Lakini unakumbuka mahali ambapo tukipatana na wewe, tukatoka mbali mpaka tukatengeneza miradi mbalimbali na wewe, mpaka sasa tumenunua mpaka ka plot tulikuwa karibu kujenga, lakini na hizo vitu zote zimepotelea kwa sababu yako ya zile vituko ambazo ulikuwa unafanya. Na sasa mimi niliamua hiyo mambo ya DNA kwanza ilinishtua sana, kwa sababu nilikuwa nashindwa, mbona una interfere na result za DNA, hutaki DNA ifanyike. Na nikakuwa suspicious.
Ndio nilienda mpaka nikatafuta Samaritan tena, na ikawa kwanza Samaritan wakasema hiyo DNA ya pili si mimi nitalipia. Huyu ndiye alilipa DNA ya pili.
Wait, Samaritan ulikuwa unataka nini out of that? Ama ulikuwa unampea pesa afanye nini?
Unajua? So unajua baba yako Pauline unakuwa na dramas mingi sana.
Drama za wewe ndo uingililie kwangu, ulikuwa unataka nini?
Mimi si kwako niliingililia. Joseee alinikuta na akaniambia that yeye hawezi ngojea hiyo DNA ya 3 weeks. Sababu wewe mwenyewe ulituma Maureen. Maureen ameenda wapi?
Kwa nimemwambia akae kwa gari hapo tumalizane na haya maneno kwanza, sababu sitaki drama ziendelee kuwa hapa.
Unajua yeye anasema that mimi niliingilia maneno. Pauline, mimi niliingililia maneno yako.
Ulikuwa unamsaidia kulipa kama nani? Wewe ndio ulizaa huyo mtoto?
Huyu ni mwanaume kama mimi. Mimi sijasema nini nilifanya.
Ama unataka kumtafutia bibi? By the way, hata nimeona amekuja na bibi. Ulimtafutia? At the beginning nilikwambia huyu anakuja kuharibu kila kitu yako. Na ndio maana unaniingilia hii ni hauli. Hata hutaki kujua na unajifanya hapo ulikuwa na haja na mimi. Na ushaniletea mwingine juu umepata mnono kuniliko.
Unajua kwanza kama si kina Samaritan hapa wamenisaidia kujua ukweli wote, actually wamejitolea sana kwa hii safari yote.
Huyo ni mwaminifu sana sasa.
Samaritan hapa amesimama na mimi kama ndugu yake. Na amehakikisha kwanza nimejua ukweli wote wa mambo. Imagine ngeni wako wa giza. Unafanya mpaka already mimi na suspect baba ya mtoto ni nani.
Na sasa niulize, mbona saa hii hajafikiria hiyo yenye mmeitana?
Na
Mbona hajafuata hiyo? Kama ni mzuri sana, mbona hajafuata hiyo? Na ndo wakuje na yeye huku umeona hiyo? Umeona yangu tu, si ndio?
Mimi
Mi ndo malaya sana.
Unajua already wewe ulijaribia kwanza kutoka haya mambo ambayo ulifanya.
Wewe umefanya vizuri. Mwanaume hakuangi malaya, si ndio? Yeye hakuona hivyo.
Unajua saizi mimi hata ukinipata na mwanamke mwingine sina makosa.